Hiki kidogo acha nimpelekee, kwa sababu kama ameweza kunivusha angalau siku hizi na mimi natembea angalau na 50,000 kwenye wallet yangu, sio mbaya. Nimpelekee baba yangu angalau hata akanunue matunda.
Wow.
Nikasema hii lazima nitaifikisha, sio nyingi, najua sio nyingi, lakini watu wanasema zawadi sio kubwa, ila yule anayepelekewa zawadi ndio mkubwa.
Amazing. No. Mm. Yeah. Yeah, dada Anna karibu.
Asante,
Karibu, karibu sana. Siku nyingi, siku nyingi hatujaonana.
ni siku nyingi.
Mm.
Nakumbuka mara ya mwisho nilikuja Grace Club pale nikashuhudia.
Mm.
Kwa baada ya pale kuna vitu vingi sana vimetokea kwenye maisha yangu, vingi ambavyo kabla sijamjua Kristo hivyo vitu vilikuwa havijawahi kutokea kwenye maisha yangu.
Okay. Mm. Okay, that's good. Yani kwanza leo umenichukua kwenye mshangao, yani umenishangaza katika maana sikutegemea kukuona.
Ni kweli.
Na yani umewazaje? Nasema tu maana mimi naenda kwa mtumishi yani nini yani?
Unajua kuna watu wengi wanaenda kwa watumishi kwa ajili ya kupata kitu fulani, pengine huduma, pengine ana shida.
Mm. Mm. Yeah.
Mimi kwa mara ya kwanza leo naenda kumtafuta mtumishi, sina shida kabisa.
Una shida. Hello, amazing. Eh?
Yaani nina kiu, yani nina kiu na huyu mzee wa neema, nina kiu naye kwamba ni mtu ambaye kanifanya nimejua vitu vingi, amenifanya nimekuwa huru kupitiliza.
Una kiu. Mm. Umekuwa huru kupitiliza.
Kupitiliza.
Wow.
Yaani ninakuwa nina uhuru uliopitiliza.
Mm.
Kwa hiyo nikakumbuka Kristo alivyokuwa anasema mkijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru kweli kweli.
Eh. Ukawa.
Hiki kitu nikakiwekea tiki, nikasema kumbe inawezekana.
Yes. Ah, ah. Uh-huh.
Kwa hiyo mimi kwa mara ya kwanza nilikuwa najua natembelea watumishi kwa ajili ya kwenda kuambia baba, mimi nimekuja na tatizo nataka niombewe.
Mm.
Mimi kwako Pastor Caesar nimekuja kukuambia tunakushukuru. Nimekuja kukuambia asante.
Asante.
Yaani nimekuwa na kiu ya hiki kitu.
Mm.
Nakaa naona kama huku ndani kuna kitu kinanisumbua kwamba nikamwambia nadaiwa.
Unadaiwa.
Kuna namna inatakiwa nikaseme asante.
Mm.
Unajua nasema hivyo kwa sababu nyingi.
Okay.
Ni mwanamke ambaye nimepitia changamoto nyingi.
Okay.
Nyingi sana. Ni mwanamke ambaye nimeachika.
Mm.
Ni mwanamke nilikuwa nasumbuliwa na uzao.
Mm.
Alafu ni mwanamke ambaye nilikuwa sikubaliki.
Okay. Umeachika, uzao unasumbua, ukubaliki. Okay.
Nilikuwa nimejenga nyumba pia nikakimbia.
Mm.
Kwa hiyo nimepitia changamoto za kila aina. Yaani changamoto ambazo naweza nikazisema kwenye dunia hii, wengi huwa nawatolea ushuhuda wa changamoto zangu ambazo nimepitia, wengi hawaamini.
Mm.
Lakini ni ukweli.
Ni ukweli.
Ni ukweli kwamba nimepitia changamoto ya kudharauliwa, kukataliwa, yani ambao wanasema sijui unakuwa sijui una mikosi, una nini, basi labda mimi nilikuwa na debe, sijui dunia, siwezi kuzungumzia hivyo vitu sijui.
Mm. Mm-hmm.
Sababu nilikuwa hakuna mtu anayeweza kunikubali.
Mm.
Nimeishi katika kipindi kigumu. Nakumbuka wakati niko Mwanza, ni mwanamke ambaye nilishtumiwa sana na habari za ushirikina, kwamba mimi ni mchawi, naua watu na kadhalika.
Okay. Okay.
Lakini pia nimetumika kwenye uganga zaidi ya miaka 7 mimi mwenyewe binafsi.
Wewe mwenyewe. Eh?
Yaani yoyote nikiwa ni sasa namtafuta Mungu, unaenda kwenye makanisa ya kilokole kweli unajilazimisha kuacha, yani kwamba nikajilazimisha nikapambana kwa binafsi mwenyewe, nikasema nipambane, nikaacha na ule uganga nikauacha.
Mm. Mm.
Lakini kuacha ule uganga nilipambana mimi.
Okay.
Nikafaulu nikaacha, lakini changamoto kwangu zikawa ni nyingi.
Mm.
Nikawa ni mwanamke ambaye sikubaliki na mtu wa aina yoyote.
Mm.
Sijui kama kipindi hicho ningekubalika, pengine ningekubalika kwa mtu ambaye ana Kristo ndani.
Okay.
Kwa sababu hata kwenye madhehebu baadhi nilikuwa nikienda, kuna time nilikuwa nafukuzwa. Yaani kuna namna ambayo sijui nilikuwa nimetengenezwaje.
Mm.
Lakini ulipokuwa unafundisha masomo ya kuhusu giza na ufahamu wa giza, nikajua pengine nilikuwa nimelishwa giza sana.
Mm. Mm.
Pengine nilikuwa nimekula giza kupitiliza.
Mhm.
Kwa hiyo nimelishwa ule ufahamu wa giza na nimezaliwa kwenye familia ambayo ina ufahamu huo. Kwa hiyo nikahisi labda mimi nimekuwa hivyo.
Mm.
Sababu ukiangalia kwamba inafika wakati mtu unaenda kupanga kwenye nyumba mpaka mwenye nyumba hakukubali.
Mm. Anakufukuza.
Anakufukuza. Bwana utatuletea matatizo. So nimepitia vitu vingi vya ajabu.
Mhm.
Vingine vya aibu huwezi ukasimulia.
Yeah. Exactly. Sawa, sawa kabisa.
Sio vizuri.
Mm.
Yaani vyote niseme, yani vyote, kama ni kwenye ulevi nimepita, kwenye umalaya huko pia nimepita, kila aina ya takataka.
Mm. Mm. Kwenye kila aina,
Yaani kuna namna nilikuwa napita muda mwingine kwa ajili ya kujisaidia, kuna muda mwingine nilikuwa napita kwa sababu yani kwa mfano kwenye pombe nilikuwa napita kwa ajili ya kupunguza msongo wa mawazo.
lakini kujisaidia. Msongo wa mawazo. Sema ukinywa ukilewa unalala basi afadhali.
Nalala. Kitu inakuwa hainisumbui, nikiamka naendelea na maisha mengine. Lakini kwenye masuala haya mengine ya kusema kukua na mwanaume mmoja, wawili, watatu, 10, nilikuwa napita time zingine ni kwa sababu ya ziki na kadhalika.
Mm. Okay.
Lakini wakati huo nilikuwa namtafuta Mungu pia
Okay. Akutoe kwenye hayo.
anitoe kwenye hivyo vitu, kwa sababu binafsi sipendi. Na ukiangalia kiwalali unakunywa pombe, unazini, we mwenyewe unajikataa tu kwamba hata kwenda kanisani mimi tena sifai tena.
Mm. Yeah.
So kwa hiyo nimejikuta ninaishi mazingira fulani magumu.
Okay.
Yaani nikisema magumu, yana ugumu kwa mwanamke, yana ugumu. Sijui nitauelezea ugumu wa aina gani.
Yeah, yani hakuna lugha ya kuielezea.
Yaani hakuna lugha ambayo nitaielezea.
Ila sio maisha ambayo yanategemewa kwa mwanamke.
Ya
Ni maisha ambayo mtu yote akiyasikia anamrenki yule mwanamke katika grupu ambayo sio hafai kwenye jamii.
hafai. Hafai kwenye jamii.
Ehe.
Ndio sehemu ambayo nilikuwepo, kwenye hiyo sehemu ambayo ya mtu ambaye hafai kwenye jamii.
Mm. Mm. Mm.
Basi nakumbuka ni mwaka juzi, mwaka jana,
Mm.
nilisikia neno moja tu Top TV, alafu TV yangu kidogo kama ilikuwa
Mm.
ina shida.
Okay. Mhm.
Ilipokuwa TV yangu ina shida, nikasikia unaongea neno. Na hilo neno mpaka leo sikumbuki ulikuwa unaongelea nini.
Yaani ilikuwaje kwanza ukakutana na Top TV? Yani.
Top TV nakumbuka nilikuwa Morogoro.
Mm.
Sijui ilikuwa, yani sikumbuki ni nini kilinifanya nikaa natazama ile channel. Na ile channel kwangu ilikuwa haishiki.
Okay.
Ilikuwa inashika kwa tabu sana.
Mm.
Nikajikuta naangalia Top TV, kuna vitu ulikuwa unazungumzia.
Mm.
Hivyo vitu ndivyo sivikumbuki, lakini vile vitu vilivyokuwa vinazungumziwa kipindi hicho vikawa ni vitu ambavyo binafsi vinanihusu.
Ah. Vinakuhusu.
Nikasema huyu mtu ninahitaji kumsikiliza kwa makini. Ikabidi nitafute simu ya touch,
Okay. Smartphone.
smartphone.
Mm.
Nikasema kwangu hii nani haikamati vizuri, haina shida. Nikatafuta smartphone so nikawa nasikiliza masomo yako, naingia YouTube nasikiliza.
Kwenye YouTube.
Kuna time moja nimewahi kusikiliza somo moja lilikuwa linaongelea Kristo namna alivyotuhamisha kutoka kwenye nguvu za giza na kutuweka kwenye uzima.
Na, yeah.
Alafu kama ulikuwa unalichambua kwa namna fulani,
Kwa nasema torati ni nguvu ya giza.
torati ni nguvu ya giza na kadhalika.
Ah. Mm.
Lile neno, unajua mimi mara nyingi nimezoea, nilikuwa naenda kuombewa kwa watumishi wa Mungu ndo nadondoka.
Okay.
Lakini lile neno ilikuwa kama shoti kwangu.
Okay.
Ilikuwa ni neno ambalo sijui, yani sijui kiuhalisia torati ni nguvu za giza kweli ni kweli.
Mm.
Mimi naweza nikakiri hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu nilipokuwa nalisikiliza lile neno, ndani yangu mimi kukawa kuna mvutano, kukawa kuna nguvu, yani neno lako naendelea kulisikiliza, lakini pia ndani yangu mimi kuna mpishano, yani mpaka ninahisi kama natetemeka.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Moto unawaka. Okay.
Yani nikaanza kujiuliza mbona nasikilizaga haya maneno lakini
Sisikiagi hiki kitu ndani.
hiki kitu sikisikii ndani, sisikii Hii shida inatoka wapi? Nikaanza kupata kiu kuwa nafuatilia yale maneno.
Mm.
Siku hadi siku nikawa nafunguka, siku hadi siku. Na ndio maana kuna wakati mwingine nilikuwa nakupigia simu sana na kusumbua, ambia mzee wa Neema, imetokea tatizo 1 2 3, mume wangu ameleta kibuyu, inakuwaje?
Mm.
Yeah.
Ah, nakumbuka.
Lakini kutibiwa kwangu mimi nimetibiwa kwa kusikiliza.
Okay. Mm.
Kwa kusikiliza, nasikiliza hiyo Top TV, nasikiliza YouTube, hilo neno nakaa nalo.
Mm.
Alafu kama nitaingia kwenye ibada naanza kulisema hilo neno, kwamba nimesikia neno linasema hivi, kwa Kristo naomba ufanye 1 2 3.
Mm. Okay, kwa hiyo hiyo ibada ya kwako mwenyewe sasa.
Ehe.
Mhm.
Hiyo ni ibada ya kwangu mwenyewe nyumbani.
Mm.
Kwa wakati huo nikawa nimeacha kabisa hata kwenda kwenye makanisa, kwenye makusanyiko.
Eh. Makusanyiko.
Nikawa siendi tena, nikawa ipo tu nyumbani. Hatimaye mpaka nashukuru Mungu, mume wangu akaja akanitoa Morogoro akanileta Dar es Salaam. Pia nikapata nafasi nzuri, nikasema kuna siku moja nitafika kwenye jengo la Mzee wa Neema.
Mm.
Ndio siku hiyo nakumbuka nilifika nikamwambia nafurahi kufika hili eneo kwa sababu ni eneo ambalo nilikuwa natamani nifike. Lakini pia leo pia nafurahi kufika ofisini kwako zaidi Top TV.
Yeah.
Yaani ninafurahi zaidi.
Okay.
Kwa mara ya kwanza mimi ninakuja kumtembelea mtumishi wa Mungu namwambia sina matatizo, na ni kweli sina.
Umekuja kusema asante.
Asante. Yaani asante.
Mm.
Na hiyo asante nimekuwa ni mtu ambaye na mimi nafikisha ujumbe kwa wenzangu.
Mm. Okay.
Jamani, hiki kitu hakiko hivyo kama mnavyokielewa.
Mm.
Kiko hivi. Imekuwa hivyo. Kwa nimejikuta natoka kwenye changamoto nyingi za ufahamu, yani kufa kimawazo, kufa kimwili.
Mm.
Kuna vitu vingi nikikwambia sivisikii kama vinafanya kazi, especially sikumbuki mara ya mwisho ni lini nimetamani kuzini.
Yaani vimeisha.
Sikumbuki. Sikumbuki.
Mm. Wakati bifu kabla ya hapo ilikuwa haiwezekani.
Yaani hata ilikuwa haiwezekani, ilikuwa haiwezekani.
Mm. Mm.
Lakini huu ni uhalisia kabisa kwamba sisikii kitu.
Eh. Mm.
Yaani hata mtu ukiniambia habari za saizi na yani naona tu okay, nitaitikia kwa sababu ni mtoto wa kiume, mi ni mtoto wa kike, ili nisikukele hivyo, lakini sio kwamba kuna kitu nasikia ndani kinazungumza kuhusu hayo mambo, hapana.
Eh. Eh. Mm. Mm. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ikitokea umeambiwa hivyo unasikia moto kabisa.
Yani kwa si yani nasukuma, nina nguvu ndani kabisa yani kuna nguvu ndani ambayo inanichochea mimi niwe nifanye hicho kitu.
Unasikia yani kama unasukumwa kukifanya. Mm.
Nilikuwa na vitabia tabia vingi siwezi kuvisema. Kuna vitabia vingine vya asili ambavyo wengine pia vinawatesa.
Wow. Yeah. Mm.
Lakini automatically najikuta tu sipo. Yani sipo, yani sijui vimeishaje, yani sielewi.
Vimeisha tu.
Ndio maana nakwambia nimekuja tu kukuambia asante.
Wonderful.
Yani sielewi, najikuta tu niko sawa, niko vizuri, alafu sina mawazo sana ambayo nilikuwa nayo mwanzo.
Wonderful. Mm.
Yaani mtu unakaa unafikiria kwanza unafikiria kitu ambacho huna jibu.
Mm.
Yaani unajiuliza maswali ambayo jibu lake huna.
Huna.
Kwa unajikuta mtu unapata mpaka msongo wa mawazo.
Mm.
Yaani hicho unachojiuliza hakina jibu.
Mm. Hakina majina, haina jina.
Na hilo swali unalojiuliza sijui hata linatoka wapi.
Lakini lipo.
Ila lipo.
Mm. Mm.
Sasa nikawa najiuliza hii ni nini, lakini hivyo vitu kwangu havipo. Nilikuwa nasumbuliwa sana na nguvu za giza. Mimi hakuna nyumba ambayo naweza kukaa sijui nisikutane sijui wachawi sijui vitu gani.
Mm.
Kwa sababu mimi mwenyewe pia nimezaliwa kwenye nguvu hizo.
Kwenye nguvu hizo.
Mama yangu, bibi yangu,
Yaani mikoba yote iko nyumbani.
mikoba yote iko nyumbani. Alafu mimi ndo nilikuja kuwa mganga hatari.
Ulikabidhiwa.
Mimi nilikabidhiwa kama ni mkoba na kama nilichawi nilikuwa nakuja kuwa likubwa. Hasa nilikuwa nakuja kuwa lichawi likubwa. Kwa sababu nilianza uganga nikiwa mdogo sana.
Okay.
Na nilikuwa ni mganga mmoja hatari, nilikuwa nakuja kwa kasi.
Mm. Mm.
Basi Geita kuna watu pale baadhi nimewapa utajiri, wanajua watu wa Geita walikuwa wanafanya kazi mgodini, mtu anakuja pale, bwana mimi nataka dawa, sijui nataka nikafanye hivi.
Wanajua.
Wanajua hivyo kwamba nilikuwa mganga hapo zamani.
Mm.
Kwa sababu nimezaliwa kwenye asili hiyo. Alafu jinsi unavyopewa historia yako ya kuzaliwa, unaona kabisa wewe ni yani kwenye lugha yao Unaonekana kabisa wewe ni mteuliwa.
Mm. Mm. Special
Yaani wewe ni mtu special ambaye ulikuwa umeandaliwa kwa ajili ya hivyo, kwa ajili ya hiyo kazi.
kwa ajili ya hiyo kazi.
Kwa hiyo kutoka haikuwa kazi rahisi. Haikuwa kazi rahisi pale nilipokuwa najipambania kutoka.
Kutoka maombi, maombezi, mikesha, funga, fanya nini?
Maombi, na maombezi, mikesha, nimefunga Nakumbuka nilifunga, huyu mtoto wangu alikuwa na miezi 2, nikaingia funga siku 40. Yaani yote najitesa, yaani namtafuta Mungu, yaani nataka nitoke kwenye hizi shida sasa hizi lakini imefika wakati sasa uganga nimetoka, lakini sielewi nina shida gani, lakini nina shida.
Ili utoke kwenye uganga. Vitu havisomeki.
Havieleweki. Yaani sielewi, mtu akiniuliza una shida gani siwezi kumuelezea, ila nina shida.
Kwa hiyo ni kama yale madude yalikuwa yanakutesa.
Nilikuwa naandamwa na hivyo vitu sijui, yani nilikuwa na hivyo vitu sana vingi tu, yani vingi, kwa sababu yani mimi nilikuwa kama, sio kama mimi ni mrisi wa hivyo vitu, kwa sababu bibi yangu, mama yangu mpaka sasa ni mganga wa kienyeji kabisa, anajulikana. Kwa hiyo binti mkubwa, mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa mama, so nilikuwa ni hivyo vitu kwangu ilikuwa ni kawaida. Na kwangu vilikuja moto sana. Na vilinisababisha niishi maisha ya hatari. Maisha ya kuhofiwa hofiwa tu na watu, mtu akifa mtaani. Unajua nawaonea huruma sana waganga wa kienyeji. Sijajua walinichezea mchezo gani, lakini sijui. Ila niseme tu namshukuru Mungu kwa hatua hii niliyofikia. Sijui. Kwa sababu ilifika wakati mimi nikawa nawindwa na mapanga, kwa sababu Geita au Mwanza ikitokea mtu una sifa ushirikina sio nini, watu hawahangaiki sijui kufanyia, wanakutafutia tu mtu wa kukata mapanga wa kumaliza hivyo. Kwa hiyo mimi ilifikia nikawa natafutwa kwa staili hizo. Kwa hiyo nilikuwa stage ambayo sio nzuri. Kwa mwanamke kama mwanamke nilifikia hatua mbaya. Kwa mwanadamu kama mwanadamu nilifikia hatua mbaya. Mume pia akaniacha, nilikuwa na mtoto akafariki, uzazi ukawa shida, maisha yakawa hayaeleweki. Ni binti mzuri lakini uwezo wa kukutana na mtu akwambia za saizi, yani unatamani kutongozwa lakini mtu wa kukutongoza hayupo. Kwa yani nimepitia vitu vingi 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 sana. Ila kitu ambacho nakuja mpaka nafika leo kuja kukuambia mzee wa Neema nashukuru, ni ukweli nashukuru kutoka ndani ya moyo. Kuna sehemu moja umenitoa kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Yaani kuna namna ambayo sasa hivi ninaishi. Yaani sijui niongee lugha gani, lakini lugha hii ni nyepesi zaidi. Naishi maisha fulani rahisi.
Maisha rahisi.
Rahisi. Yaani hayana ugumu. Yaani hayana ugumu.
Yaani unaishi wewe.
Yaani hayana ugumu, siwazi, sina stress, siwazi sijui nitakunywa pombe, siwazi sijui nitapata bwana gani nikawe naye. Si hivyo vitu siwazi, na ni vitu ambavyo vilikuwa vinanisumbua. Kwanza mara ya kwanza vilikuwa vinanisumbua, Ibilisi sijui ni mtu wa aina gani. Yaani mara ya kwanza nilikuwa natamani kufanya. Nilipoingia katika wokovu nikawa nataka kuacha. Kuacha pia nikashindwa.
Unatamani kufanya. Sasa unatamani kuacha.
Sasa natamani kuacha.
Kuacha sasa unashindwa.
Sasa nashindwa.
Kuna nguvu ndani na ina nguvu zaidi.
Ina nguvu, yani nataka kuacha, kuacha siwezi kabisa. Yani ninajikuta tu nimo.
Umo.
Najikuta tu hicho kitu nimeshaingia. Alafu sasa unaambiwa ukifanya hivyo sasa dhambi, niingie kwenye habari ya kutubu tena, sijui yani mimi ndo toba sijui.
Toba.
Kwa huko nilipofikia ile wakati wa kutoka sasa ndo nikapata neno lako kwamba Bwana, ukitaka kutoka kwenye hivyo vitu hautakiwi kutoka kwa staili hiyo, kuna staili yake ya kutoka.
Kwa hiyo nilivyofuata staili yako ya kutoka imekuwa rahisi sana.
Ambayo ni kusikiliza.
Yaani ni kusikiliza tu, yaani hakuna kitu nafanya, yaani nasikiliza tu.
Yaani hufanyi chochote, unasikiliza tu. Alafu unaendelea na mambo yako.
Alafu naendelea na mambo yangu. Ile kitu imeenda inakufa mpaka leo sikumbuki.
Imeisha.
Imeisha. Mpaka inafika wakati kuna majirani zangu fulani nakaa nao. Anasema yule mwanamke yule akaolewa na mzigua yule, atakuwa amemtengeneza yule. Lakini sio kwamba mume wangu amenitengeneza, hapana. Yaani hicho kitu sisikii.
Ni Kristo.
Yaani ni Kristo kafanya, yaani sisikii kitu. Yaani nikisema sisikii kwenye ufahamu wangu ni kitu ambacho hakisemi yani.
Mm.
Yaani hivyo. Lakini pia kwenye maisha ya kawaida nimejikuta ninaishi maisha fulani ya kawaida.
Mm.
Nilikuwa ni mtu ambaye nina maisha fulani magumu sana. Yaani nikisema sana ujue sana.
Mm.
Nilikuwa na maisha fulani magumu. Na kikwambia nilikuwa sikubariki, nilifikia hatua sikubariki, kwa hiyo ujue nilikuwa ni kwenye maisha fulani magumu.
Magumu. Kila kitu kinakukataa.
Kila kitu kwangu hakikubali. Mtu ukinipatia 100,000 sasa hivi naiona kama milioni.
Mm.
Lakini ndani ya dakika 10 20 imeisha na sijui nimeifanyia nini.
Mm.
Kwa hiyo pia kiuchumi nilikuwa kwenye hali ngumu.
Mm.
Nishukuru Mungu kwamba tangu nimeanza kusikiliza mahubiri yako kuna namna nimevuka.
Mm.
Yaani kuna namna kabisa namuona Kristo kabisa. Ni kwamba naona kabisa kuna nguvu ipo ambayo sio ya kawaida.
Mm. Sio ya kawaida.
Ipo ambayo sio ya kawaida na sifanyi maombi.
Mm.
Nina kazi tu ya kusikiliza.
Mm. Hebu rudia hiyo, sijasikia vizuri. Ufanyi?
Sifanyi maombi.
Wewe unasikiliza.
Mimi nasikiliza tu. Nasikiliza. Alafu nikikwambia kitu cha ajabu sana.
Mm. Mm.
Nina muda mrefu sijasikiliza kwa sababu smartphone yangu iliharibika.
Okay.
TV yangu pale baba hajanitengenezea nini kebo ya kuangalia hizi taarifa habari na nini.
Mm. Yeah, yeah.
Lakini neno halitoki.
Lipo linasema huko ndani.
Yaani nipo kabisa, yaani niko salama.
Mm.
Alafu kitu kingine cha ajabu nimekuja kukigundua nikisoma Biblia, Kristo ninamuelewa.
Yaani anaonekana.
Namuelewa, najua kabisa hapa Kristo kuna kitu amesema.
Mm.
Yaani huku ndani nasikia kabisa kuna kitu nimeelewa.
Kabla ya hapo.
Sielewi kitu, yaani mimi nasoma Biblia gazeti, sio gazeti, yaani sielewi. Yaani sielewi mimi ni nini.
Mm.
Yaani sielewi, lakini sasa hivi nikishika Biblia najua kabisa hapa Kristo alikuwa anamaanisha hivi.
Mm.
Hiki kitu. Kwa hiyo sihitaji tena kusikiliza YouTube, hata kama nikisoma Biblia ninaelewa.
Eh. Kristo anazungumza.
Kristo anazungumza, naelewa.
Mm.
Naelewa kabisa kwamba hapa inatakiwa niende hivi, inatakiwa niende hivi. Especially mimi mwenyewe nikaja nikajitambua kabisa kwamba ndani yangu mimi siko, yani sio tena yule Anna niliyekuwa.
Wow.
Kuna namna ambayo nimebadilika.
Anna amezaliwa upya.
Yani hakuna kabisa niongee hiyo lugha.
Mm.
Nina ushuhuda huo. Yaani nina ushuhuda wa kushuhudia mambo yangu ambayo mimi kila sehemu ambayo huwa nakaa nina kawaida ya kushuhudia maisha yangu.
Mm.
Hiyo nimekuwa ni tabia yangu. Lakini hata sasa hivi pia ninashuhudia kwamba hata sasa hivi mwenyewe pia najiona ndani kuna kitu cha tofauti.
Mm.
Nina tabia ya tofauti. Nina kuwaza kwa tofauti.
Mm.
Yaani nina vitu ambavyo mwenyewe kabisa naviona hiki kitu ni cha tofauti.
Amazing.
Tatizo, unajua kuna kitu kingine ambacho nimekuja kukushukuru zaidi.
Mm.
Nimejua pia kupenda.
Mm. Umejua kupenda.
Nimejua kupenda. Unajua kuna mtu anajua kupenda ni ile labda unampenda mtu kwa ajili ya jambo fulani.
Yeah.
Lakini kuna ule upendo kwamba mtu unampenda tu. Kuna siku moja ulikuwa unaongelea hicho kitu nikawa nasema huyu mzee wa Neema anajua hivi, anajua chuki, anajua mtu anavyochukia, mtu anajua namna mtu anavyoumizwa akapata hasira, alafu akakasirika, akachukia, alafu wewe unaongea kirahisi tu nipende.
Alafu akakasirika, akachukia.
Yaani napendaje kwa mfano? Mimi naanzaje kumpenda mtu kanikwaza?
Mm. Huh?
Kristo yupo bwana.
Kristo yupo.
Yupo.
Kristo kakufundisha.
Anaishi. Yaani mimi nina ujasiri wa kusema hivyo.
Mm. Kristo anaishi.
Anaishi. Yaani Kristo anaishi. Na Kristo anawezekana kuishi.
Mm.
Na anawezekana kabisa kutembea mitaani na watu wakawa wanamuona.
Mm.
Lakini ni vigumu sana kumfahamu.
Kristo anaishi.
Ni vigumu sana kumfahamu.
Mm.
Ila kuna watu ambao wanaweza wakamfahamu yule Kristo.
Mm. Huyu ndiye.
Wanaweza.
Ndio maana ni vigumu sana watu kukuelewa. Ni vigumu sana watu kukuelewa. Kama nilikuwa nasoma somo moja, anasema alikuwa anaongelea Mungu alikuwa anaongelea kitu gani? Anasema vitu hivi vimefichwa kwa watu wenye hekima na ufahamu, bali wamefunuliwa watoto wachanga.
Yeah. Watoto wachanga.
Hiki kitu nilikaa nikatafakari, nikaambia Mungu, inawezekana kweli. Unajua kuna watu kabisa, yani ukiwatizama ni watu ambao wana ufahamu, wana wadhifa, wana nini, lakini ukiwatazama ndani unaona kabisa hakuna, yani hakuna kitu ambacho mimi fulani ninacho.
Yeah.
Yani ambaye yani kuna kitu ambacho kabisa namtazama namuona huyu sasa una hiki, lakini ndani na kuona hauko.
Wewe uliye ambaye unaonekana huna chochote.
Kwa sababu Kristo akishakutengeneza kama hivi nilivyokuwa mimi Anna, mpaka nikarudi nikawa hivi nilivyo, mpaka nasoma neno nalielewa, najua Kristo anasema nini, na najiona kabisa ndani kuna mabadiliko. Najua kabisa mzee wa neema, kuna watu hawawezi kukuelewa, ila kuna watu pia wanakuelewa.
Kama wewe.
Mimi ninakuelewa sana, na ndio maana nimerudi kukuambia nakushukuru.
Okay.
Narudi kukuambia nashukuru kwa sababu kwenye swala la kupenda ilikuwa shughuli,
Tuingie hapo.
ilikuwa sio kazi ndogo.
Maana unajua wa kwanza wakupendwa ni baba. Niambie nini?
Nakumbuka ilitokea siku moja, mume wangu ni dereva wa magari. Na dereva wa magari sifa yao inasemekana wana wanawake wengi, ndio sifa yao inasemekana, lakini mi sijui.
Inasemekana
Sasa akanipigia simu dada mmoja, lakini hapo mwanzo awali pia upendo wangu mi na yeye ulikuwepo, lakini sio upendo ambao tunaweza tukauzungumzia.
umelega sana.
Umelegea sana. Kwa hiyo dada akanipigia simu, mimi ni mke wake, nimezaa naye, niko sehemu fulani, akanitumia ma message mengi, na mimi zile message nikamforwardia mume wangu. Baadaye nikampigia simu, lakini nikakumbuka neno moja, akasema Kristo Siza siku moja amewahi kufundisha kitu, anasema mpende tu huyu ulione wewe, yani huyu uliye naye, hebu jaribu tu kumpenda, yani wewe mpende tu, yani mpende. Sasa najiuliza napendaje sasa, yani napendaje mtu katika hali hii?
Katika hali hii.
Huyu sijui mara kuna mwanamke sijui kamtumia message sijui mara kazana, yani full vurugu, na anaanzaje kumpenda huyu mtu? Lakini kuna nguvu fulani kwenye upendo. Sasa ilifika muda mimi nikampigia simu baada ya kuwa nimemtumia zile message, nikamforwardia, afu uzuri alikuwa yuko Kongo. Akanipigia simu. Sasa wakati ananipigia simu, nakumbuka nilimwambia tu maneno machache, nikamwambia ninakupenda mume wangu. Nakupenda. Yaani lile neno la kwanza nililisema lilikuwa kama lina ukakasi.
Ila ukalikuja kulilainisha vyema.
Lakini ilipokuja la pili likawa lina ugumu. Lilipokuja la tatu na machozi yakanitoka.
Kama ilikuwa kama kuna mzigo umeshuka.
Yaani kama kuna mzigo fulani nimebeba, nikaambia nakupenda tu hivyo ulivyo. Yaani hivyo ulivyo tu nakupenda. Nakupenda, nitafanyaje? Ndio Mungu kanipa, nakupenda. Mara ya mwisho sikumbuki ni lini mume wangu nimemwonea wivu. Yaani huo ugonjwa umeisha, yani sijui, sikumbuki.
Unamwamini, maana nasema upendo huamini yote.
Yaani sikumbuki kiukweli mara ya mwisho ni lini nimemwonea wivu yule baba. Yuko huru, niko huru. Kaenda kazini, kaenda kazini. Najua hata kama akifanya hawezi kuniacha. Yaani hicho, yaani hivyo, yaani nimejikuta nina amani, niko huru.
Kwamba wewe ndio master.
Hivyo, yaani kwa hiyo nimekuja kukuambia asante.
Yeye mwenyewe hajatoa kauli yoyote katika yote hayo.
Kuna namna ambayo mtu namuona, kuna kipindi huwa ananiambia, Anna, nakuona umebadilika.
Ametumia hilo neno.
Ya, amewahi kuniambia hicho kitu na sio mara moja.
Na kuona umebadilika.
Nakuona umebadilika. Umebadilika. Kwa nini umebadilika? Yaani yeye mwenyewe bado ana swali.
Kuna nini?
Kwa nini umebadilika? Kwa nini? Kwa sababu anajua tokea mwanzo nilikuwa nimeokoka sawa, lakini hizo shida zilikuwepo. Sasa kwa nini umebadilika? Hiyo ndio swali ambalo Anajiuliza chanzo ni nini?
Chanzo ni nini?
Yupo Kristo, yupo, lakini ukimtafuta, ila ukiamini.
Kristo. Mm.
Na sijajua kama kuna watu wanakuamini kama ninavyokuamini, mi sijui.
Mm.
Mi sijui.
Mm.
Yaani unajua kwa mara ya kwanza mimi namwambia Mungu, natoka nyumbani kwangu, nafunga safari naenda kwa mtumishi kumwambia baba nakushukuru. Somba nimekuja kumwambia baba naomba uniwekee mikono uniondolee pepo sijui ni hapana.
Mm. Mm.
Yaani nimefunga safari kutoka nilikotoka.
Ni mbali kule, ni mbali sana.
Nimekuja kumwambia Pastor Caesar asante. Yaani asante kwa maneno yale ambayo umeyasema. Yamenitoa mbali na mpaka sasa niko huru kabisa.
Mm.
Nikaa nakaa nikafikiria nikasema sijajua baba anapenda kula chakula gani, ningebeba nimpelekee tu kama zawadi. Yaani ni vitu ambavyo unajaribu kuwaza. Unajua kuna namna mtu anakutoa sehemu mpaka unabaki kama una deni.
Mm.
Kama unajihisi kama una deni. Natamani nifanye kitu fulani kumuonyesha huyu mtu kwamba kuna namna amenisaidia. Yaani kuna namna amenisaidia.
Mm.
Kiukweli umenisaidia.
Amina, amina. Neno lako la mwisho Anna. Kwa nashukuru mimi namshukuru Mungu kwa sababu umefika mahala umemshukuru Mungu kwa ajili ya maneno nimesema. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini wapo wengi Anna, wapo watu wengi wanapita na wanahangaika, wanapelekwa huku, wanapelekwa huku, wanapelekwa huku. Kwa dakika moja mbili hizi, unaweza ukawaambia nini wakisikia ukiwa unaniambia?
Unajua mimi niseme tu kitu kimoja. Wajifunze kumwamini Kristo.
Wajifunze kumwamini Kristo.
Acha. Wajifunze kumwamini Kristo.
Mm.
Lakini pia natoa msisitizo sana.
Mm.
Kama yani sio kama.
Mm.
Nilikuwa natamani wakusikilize tu, yani wakuazime tu masikio.
Mm. Mm.
Wakusikilize tu, yani wajifanye kama vile, yani kama wanakudharau lakini masikio yao wakupe, wasikie.
Yao yasikie. Hiyo adharau iwepo tu, lakini wasikilize tu.
Dharau tu iwepo, ila wasikilize tu. Wasikilize, yani katika kusikiliza kuna kitu lazima kitapenya.
Mm.
Yani yatapita 10, 15 lakini moja lazima utalidaka.
Moja litaingia.
Yani wakusikilize tu.
Mm.
Yani hiyo naweza nikaomba hivyo kwamba kwa wale ambao bado wanapita kwenye hizo changamoto, nilikuwa ninaomba wakusikilize.
Okay.
Ipo nguvu.
Wasikilize maneno.
Wakusikilize tu maneno yako. Upo ushindi. Mimi ilikuwa sio rahisi kushinda.
Yeah.
Kwa vita ambayo nilikuwa nakumbana nayo ilikuwa sio rahisi kushinda. Kama wanaamini kwamba, kama wanaamini kazi ya msalaba, kama wanamwamini Kristo, wakusikilize.
Mm. Mm. Mm.
Kama wanaamini kwamba Kristo amewahi kufa miaka hiyo, basi wakusikilize, wape mwongozo kuhusu Kristo.
Mm. Mm.
Kama
Kama wanaamini.
wanaamini kwamba Kristo alikufa miaka hiyo, alikufa msalabani.
Kwa msalaba 2000.
Na kwa sababu asilimia kubwa madhehebu mengi na makanisa ni wengi tunaamini kwamba Kristo alikufa msalabani.
Yeah. Yeah.
Lakini ninachowaomba ni kwamba wakusikilize, uwape mwongozo wa kumjua Kristo aliyekufa msalabani.
Aliyekufa msalaba.
Kwa sababu asilimia kubwa tunamjua Kristo amekufa msalabani, lakini ni Kristo yupi?
Mm.
Tunajua amekufa kufaje?
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini mpaka leo bado tuko kwenye hizo taabu zote, japokuwa anasema ameahidi ametukomboa kwenye mauti, ametukomboa kwenye shida, okay, mbona bado tunapita kwenye hizo changamoto? Mimi naomba tu kwamba kama wao wanaamini, kila dhehebu, kila dini, kama wanaamini kwamba, nazungumza na wale Wakristo wenzangu, kama wanaamini kwamba Kristo alikufa msalabani kweli,
Yeah. Mm.
na wanakusanyika kwenye madhehebu, makanisa mbalimbali kwa ajili ya kumwabudu huyu Kristo, wakusikilize, uwape njia ya kumjua huyo Kristo.
Mm.
Tofauti na hivyo sidhani, kwa sababu ni pengine labda huku kwa kumjua Kristo ni mpaka tupate matawi kutoka kwako.
Mm. Mm.
Kiukweli tuseme ifike wakati mimi na tabia moja kusema ukweli, unasema ukweli unaumiza japo unaponya.
Yeah, unanyoka. Yeah.
Labda tupate matawi kutoka huku kwako ambayo ataanza kumuelezea Kristu ili watu wamjue Kristu. Tutoke kwenye hizi changamoto ambazo zinatusumbua. Yaani kiukweli hatuwezi kutoka kwenye haya mashimo ambayo tuko nayo bila kumjua Kristu.
Kristo.
Na mtu pekee ambaye anaweza kukuelekeza kuhusu Kristu ni Pastor Caesar peke yake, kwa mimi nilivyoona. Pengine na matawi yanayozaliwa kutoka kwa Pastor Caesar. Especially mimi pia ninaweza hiyo nguvu kidogo kama ninayo, kwa sababu tayari
Umeshakuwa umo.
nimo. Nasoma Biblia, najua. Kwa hiyo watu ambao tunazaliwa kutoka kwa Pastor Caesar ni chachu fulani, japokuwa hayo maneno ukiyaongea ni ukakasi. Yana ukakasi, yani yana mtu wa kawaida hakuelewi. Lakini najaribu kuzungumza na wale wa Kristo ambao wanasema tunamtafuta Kristo, tunataka kutoka kwenye hizi nguvu za giza, tunataka kutoka kwenye hii changamoto 1 2 3, nataka niwe huru, ule uhuru ambao Kristo aliutangaza, nataka niwe huru kweli.
Yeah.
Hebu wajaribu kukusikiliza tu, wakusikilize, yani hivyo tu.
Amen. Wow. Yani huyu ni dada Anna. Anna kama ulivyomsikia ni mwanafunzi wa maneno ya uzima na ameeleza jinsi alivyopita. Amepita sana. Kama ni giza, yeye alikuwa ni engineer. Kama ni giza ya kichawi, yeye alikuwa ni engineer wa hiyo. Mmemsikia akisema alikuwa ni mganga na alikuwa mganga mkubwa, mganga anayefanya mambo makubwa. Lakini mwisho wa siku aliamua kutoka ulivyomsikia, lakini kutoka ilikuwa ni shida sana. Amezunguka huku na kule, ombewa pale na kufanya kila kitu alichofanya, lakini havikuwezekana. Na baada ya hapo iliambatana na tabia zingine ambazo yeye mwenyewe alikuwa hazipendi. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi 7, Paulo anasema kila alichokuwa anataka kukifanya hapati, ila anafanya kile ambacho hataki kukifanya. Ndilo jambo ambalo yeye alipambana nalo. Ila ashukuriwe Kristo, ashukuriwe Kristo ambaye yeye alikufa msalabani miaka 2000 iliyopita, ili watu ambao wanateswa, watu ambao wanahangaika wawe huru. Na ukiifahamu hiyo kweli ya Kristo kufa msalabani, unakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake ambavyo ameweza kueleza ni jinsi gani ameweza kuwa huru. Hebu chukua fursa hii, anza kumwamini Kristo. Kama umemsikiliza alichosema, anawaomba mumwamini Kristo, mumwamini Kristo. Najua mnaamini kuhusu Yesu kufa msalabani, lakini hebu tuamini zaidi ya Yesu kufa msalabani, kwamba Kristo ndio njia ya uzima na ndio kweli kabisa yenyewe. Mungu amewabariki sana. Tukutane tena wakati mwingine. Naitwa Kristo Caesar, mzee wa neema.